Kwanza ni jambo la kushukuru sana kwamba kundi la waandishi wa habari au wadau wa habari wameonekana na wameonekana kweli wana nafasi ya kutoa mchango katika sheria hii. Ni kweli yapo mambo mengi sana ambayo yanastahiki kubadilishwa, mengine kutolewa kabisa katika sheria. Kama tulivyoona kwenye vipengele hivi, tukaona kwamba zipo sheria nyingi sana ambazo zinasimamia jambo moja la habari. Ziko taasisi nyingi sana ambazo kila taasisi nayo ina sehemu ya kusimamia kuhusu swala la habari. Kwa hivyo nafikiri wakati umefika sasa hivi tuwe na utaratibu mmoja unaofanana, aidha ni kuwa na taasisi ama chombo ambacho kitakuwa kinasimamia moja kwa moja tasnia ya habari, au vile vile sasa tuwe tuna sheria ambayo imekaa vizuri, imekusanya hayo yote kwa pamoja na inakwenda kusimamia katika sekta ya habari. Tutakuwa tumefanya kazi kubwa na ambayo itakuwa imeleta tija kwa wakati mfupi sana. Vile vile vyombo vya habari vitakuwa viko na wakati mzuri sana kufanya kazi, halikadhalika na sisi wanahabari pia tutakuwa tumepata nafasi nzuri ya kufanya kazi. Asante.
Kwa kiasi kikubwa sisi waandishi wengi wa habari uelewa wetu wa habari ni mdogo, lakini inatusaidia saidia sana kupata haya mafunzo kama haya, mfano semina kama hizi, lakini hata naweza kusema warsha mbalimbali ambazo zinatolewa na mafunzo ambayo tunapata katika maeneo tofauti yanatusaidia walau kidogo kupata uelewa wa habari au tasnia yetu hii ya habari.
Na labda wito wako ni upi kwa Tume ya Kurekebisha Sheria pamoja na Tume ya Utangazaji Zanzibar?
Nadhani kuna haja kubwa lazima kutofautisha ama kuweka sheria ambazo zitakuwa rafiki kwa mambo ya habari kwa Zanzibar. Maanake mambo mengi tunakuwa tunalinganisha wenzetu Tanzania bara wamefanya vipi na sisi Zanzibar tunataka tufanye vipi. Lakini Zanzibar tuna mazingira yetu tofauti, licha ya kwamba kada zinafanana, lakini kuna vitu ambavyo tunapaswa manake Zanzibar viwe vya Zanzibar tu, isiwe manake vinachanganywa changanywa. Kwa mfano kwenye vyombo vya habari kwa asilimia kubwa manake vyombo vya habari ili vijiendeshe manake kuna lazima kuwe kuna mambo ya matangazo. Lakini Zanzibar kwenye mambo ya matangazo tuko chini kabisa. Kwa hiyo ada zile na vitu vingine, sheria manake inabidi lazima zitizamwe kwa upande wa Zanzibar ili ziwe rafiki kwetu sisi Zanzibar na vyombo vya habari. Asante.
Kwa jina naitwa Seif na natokea katika taasisi ya vijana.
Nani?
Kwa jina naitwa Seif Haribu Omar, natokea katika taasisi ya kupambana na changamoto za vijana Zanzibar, kwa maarufu inaitwa ZAFAYCO. ZAFAYCO tumeamua kuungana na Tume ya Kurekebisha Sheria Zanzibar katika kujadili swala zima la mabadiliko ya sheria ya vyombo vya habari, kwa sababu tuliona kwamba vijana wengi sasa hivi wamejiengage katika masuala mazima ya media, lakini kuna zile sheria ambazo kwamba zinabadilika mara kwa mara hawazijui. Kwa hivyo tukahisi tukawaongea na watu wa Tume ya Kubadilisha Sheria ili waweze kutoa elimu hii kwa vijana na kwa waandishi wa habari wote wa Zanzibar, Unguja na Pemba. Kwa sasa hivi tumeanza Unguja, lakini nadhani karibuni tutaenda Pemba kuweza kwa lengo la kuwa vijana waweze kupata elimu au haya mabadiliko ya sheria ambayo kwamba karibuni yatakuwa endorsed katika Baraza la Wawakilishi na kuwa ni sheria kamili. Nadhani vijana kwanza, vijana wengi sasa hivi ni vijana ambao kwamba wanasoma na wanasoma, lakini pia ni vijana ambao kwamba wanataka mabadiliko. Kwa hiyo nawashauri tu kwamba vijana wajitahidi iwezekanavyo katika mambo yao ya habari, wanafuata zile sheria, wanasoma sheria, na ikiwa kuna makongamano kama haya wanatakiwa washiriki kwa ukamilifu ili tu waweze wapate mabadiliko ambayo kwamba mara kwa mara yanakuja kuwawezesha kufanya kazi salama na kutokupata mambo ya kupigwa fine na vitu vingine ambavyo kwamba vinakwenda kinyume na sheria ambayo sheria hiyo imeongoza nini wafanye.